Yuboxtv.
Ni habari ya kushangaza kutokea mkoani Geita ambapo ndugu wa mwanamke anayefahamika kama Bugumba Misalaba, mkazi wa kijiji cha Nyakato katika kata ya Nyanguku wilayani Geita, ambaye alifariki miaka 3 iliyopita na kupatikana akiwa hai ikiwa ni takriban mwezi mmoja sasa. Ndugu hao wameomba kaburi hilo ambalo alizikwa mwanamke huyo lifukuliwe na serikali ili waweze kujiridhisha kutokana na hali hiyo ambayo imetokea.
Naitwa Hatari Misalaba, ninakaa kijiji cha Kakonda. Kwa kweli dada yangu alifufuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tukapata taarifa walimuona hapa hapa kijiji cha Nyakato. Kwa tulipokuja ndugu ngazi zilikusanyika hapa. Kwa hiyo tukabidi wakamaliza taratibu zao wakatukabidhi ndugu. Kwa hiyo ndugu tuliona kwamba tumpeleke kwa hospitali za kienyeji, na mpaka sasa yuko kule anaendelea na kutibiwa. Hali yake ila kidogo unafuu upo, ila hajapata sana unafuu. Kwa hiyo hapo bado anaendelea na matibabu. Hapo sisi wanafamilia tulikuwa tunawaza kwamba hilo kaburi linaweza kufukuliwa, sababu lisipoacha kufukuliwa yawezekana kupona hata pona, sababu kama si atakuwa kama bado tu yumo mule.
Na nyinyi taratibu mlichukua taratibu gani?
Hapo taratibu hii serikali, wakati hapo tulikuwa wakati wa kumuona yule ndugu yetu, serikali ilisema kwamba hilo jukumu italifuatia yenyewe. Mkuu wa wilaya si alikuwepo? Siku hiyo alikuwepo mkuu wa wilaya, ndo alitamka hilo neno. Ndo wanafamilia bado tunasubiria sasa, sababu si serikali ilisema kwamba hiyo nani tuiachie yenyewe. Kwa hiyo ikabidi sisi bado tunaangalia tu utaratibu, labda bado haujakamilika. Matarajio yetu yeye anaendelea, ila unafuu upo. Sasa hivi hali inaanza kurudi kama alipokuwa zamani, bado alikuwa hajafariki. Utaratibu tunaona akiendelea hivyo atapona. Alikuwa na watoto 7 na mume wake, ndo na sasa hata hao watoto wako hai. Hapo yawezekana kufariki itakuwa ni ngumu, kwa sababu ameshamaliza kufariki tena amerudi. Kwa hiyo si amesharudi kufariki, sasa itakuwa ni kazi ngumu sasa. Hapo yawezekana ni mpango ya Mungu tu, kwa vile si amesharudi. Kwa hiyo kama ni kishirikina si angelienda jumla, lakini aliporudi sisi tukalichukua kwamba yawezekana tu ni mpango ya Mungu. Kaburi lifukuliwe, kama halitafukuliwa yawezekana atakaa hivyo hivyo kama alivyo, kutengamaa kabisa kama alivyokuwa zamani nyuma kule, yawezekana hata tengamaa, lakini kaburi likifukuliwa yawezekana hapo atapona. Hali yake inaendelea ila unafuu tofauti na wakati alipokuwa amesharudi. Naongea ongea kwa Kisukuma, unafuu upo. Anaanza hata na kuwatambua tambua watu, anaanza kutambua tambua. Hapo tu silikuwa kwamba kwa vile mtu alikuwa ameshafariki tena amesharudi, yani sisi tukaona tu kwamba hapo imesha, hakuna la kusema sasa. Hatuna la kusema kwamba eti tusemeje, kwa vile amesharudi, tulichukua tu kwamba hapo ni sawa sasa.
Kwa yule aliyefufuka, tuseme mimi ni kama mke mwenzie, maana baada ya kufariki yeye mume wake ndo akanioa mimi. Mimi mke mwenza na watoto hao watoto wa marehemu ndo nao nawalea watoto saba. Baada ya kufariki mimi nilikuta maeneo haya nilikuwa mgeni kama nina mwezi mmoja. Nisikia tu taarifa, mimi nilikuwa nafanya kazi hapo Nyakato hapo senta. Nisikia tu taarifa kuna mtu fulani hapo kwa Lucas, mke wa Luka amegongwa, amepata ajali, walikuwa wawili na mdogo wake wamegongwa gari, mmoja amefariki hapo hapo. Sasa kwa mtu ambaye haumjui, tulienda tu msibani tukasitiri hivyo tukamaliza. Baada ya miaka 3 hivi imepita, Huu mwaka huu wa 2024 tarehe 1 ndo wakamuona sasa. Kashtukia tu mtu anakuja hapo nyumbani anamuita mume wangu, akawa anamwambia mke wako huyu hapa amerudi, tumemwona hapo senta anazagaazagaa tu. Ndio kuanza kupigia ndugu za simu, kwa anakuja kumwangalia, anasema ndo mwenyewe, ndo mwenyewe, ndo mwenyewe. Ndo ikawa hivyo sasa. Hamna, niko tayari, maana hapo ni kama emergency tu ilitokea na kufariki. Kwa hiyo yeye yuko huru kabisa muda wote, hata akija tunaishi tu wote. Kwa jamii kubwa tunavyosikia kwamba asipochimba kaburi hataweza kurudi kwa hali ya mwanzo ambayo alikuwa nayo, lakini wakichimba kaburi itakuwa urahisi sana kupona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kama kuna uwezekano wa kuchimba kaburi, serikali tusaidie waje wachimbe, maana akishapona ndugu zake watafurahi na mimi pia na watoto wake.
Nakumbuka tarehe 1 mwezi Januari pale ilikuwa kwenye kijiwe hapo, nashtukia baba mmoja akaja akasema, nimemuona mwinga wa fulani, na huyo mwinga wa fulani tulikuwa naye pale, ndio akashutuka, mwinga wangu yupi? Mke wa Ruka. Mke wa Ruka si tumemzika, imepita miaka 3, si yuko tu hapa senta hapa, unapoona watu wamejazana hapa, yupo pale. Ndio mimi nikachopoka nikatoka pale, nikaenda moja kwa moja na aliyekuwa ananifuata, maana tulikuwa watu watatu. Kwa nilipofika nikamkuta, nikamwangalia, nikamuona ndio yeye mwenyewe. Kulikoni sasa? Sasa watu walikuwa wamejaa pale, sasa mimi nikafanya usara, sasa nikamvuta, nikamtoa pale, nikampeleka kwenye kibanda fulani pale, tukakaa. Ninapomuuliza kwamba wewe ulikuwa wapi, anasema mimi nilikuwa Ihanamilo secondary pale. Ulikuwa unafanya nini secondary Ihanamilo? Tulikuwa tunafundisha. Nafundisha nini? Tulikuwa tunafundisha mambo ya kisayansi. Na unapotoka hapo unaenda wapi? Unapotoka pale tunatembelea shule za misingi. Mnatumia lugha gani? Tunatumia Kiingereza na Kiswahili hivyo hivyo. Taratibu hizo kwa kweli hatujazitayarisha. Manake kwanza mimi niliwaambia kwamba tutibishe kwanza mgonjwa. Maana tukianza na hili tukafukua kaburi na mgonjwa bado, manake akili yake bado haijatengemaa, mambo yatakuwa magumu sana. Na tunaishi hata kimila kidogo, unajua mambo ya kimila za Kisukuma na yenyewe ni shida kidogo. Wanaweza wakaanza kushughulikia lisio la maana, wakaacha lililo la maana zaidi. Kwa hiyo tuliwaambia mpelekeni akapate matibabu, lakini ninashukuru Mungu kwa taarifa ninazomfuatilia sasa hivi ametengemaa, ameanza kuwa anatambua watu tofauti na pale mwanzo. Na hili taratibu la kufukua kaburi, naomba serikali itulie kwanza, manake itaamsha hisia nyingi. Unajua mtu anaweza akaamsha hasira pale akamfuata mtu aliyekuwa anamfikiria, kumbe sio yeye. Nani familia ikilizia hatuna nguvu. Maana sana sisi tunaangalia familia. Sisi hatuna shida, hata leo tunaweza kaenda kafukua, lakini tunaangalia kwanza familia. Kama sasa haya nani machungu imeshayatoa.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.